Bwana mzee wa utopolo.
Mambo vipi kwanza huko?
Tupele kwanza tunaondoka.
Eh bwana, tunaondoka. Tunaondoka hapo tunaondoka. Yaani leo kwanza mwendo wa masaa tunaondoka.
Rudia, rudia, rudia.
Tunaondoka. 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 Haya, tunaondoka. Hapo nakupa na sangili nyingine. Sisi si wale wale tulofungwa kule Mwanza, wakasema tufiki mbali, na sasa kule Zanzibar tumejipata.
Wanafungwa Azam, wananuna wengine.
Bwana, mimi nimekwambia nana nataka kulamba koni utamwabalesa. Nana nataka kulamba koni utamwabalesa. Sasa mimi cha ajabu bwana, nana nataka kulamba koni utamwabalesa.
Rudia, rudia, rudia.
Nana nataka kulamba koni utamwabalesa. Alamba alamba tamu tamu. Bwana, bonge la vita yake tushamdufua mtu uko tayari. Baba, bonge la game limepigwa pale visiwani Zanzibar. Goma lilikuwa linaitwa No Street Not Surrender. Tulijichukulia ni sisi ni askari tuliopigwa risasi za kichwa tarehe 21. Bahati nzuri hatukufa, tumerudi, tumewaishwa hospitalini, risasi imeondolewa, narudi msituni. Mfunga madishi huyu hapa. Bwana, nilichomfanya kule Zanzibar, amejuta kumkaba muuza visu. Unajua ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Unaweza ukashangaa siku siku unakwenda kukatiza kiwambazani mwa muuza visu. Azam kapita jana, unaambiwa kwa muuza visu. Hata ni Mlengeta Azam FC. Lakini mimi cha ajabu waandishi wa habari ninachokishangaa kitu kimoja. Eti kapigika Ashura na nuna Asha. Hivi kapigika Ashura na ananungunika Asha.
Pigika?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu watoto wa Kariakoo wote jana tumecheza. Lenyewe lilikuwa Morogoro kule. Mimi nilikuwa zangu visiwani. Lakini cha ajabu wote tumeshinda, lakini toto la Mudi halina hata fulata chembe. Sasa mliulize kwa nini limenuna? Kwa sababu ni moja kati ya mechi ambayo watu walikuwa wanasema mechi ngumu kwa Yanga, wazungu wanapenda kuita the hard way. Lakini nimekwenda kwa nyepesi, nimempa kibajaji kule. Nilikwenda kujiuliza amenifungaje fungaje Mwanza huyu mfunga madishi huyu? Watu wakasema Azam FC wafunga madishi. Siku ya tarehe ngapi? Tarehe 20 wapi kule Mwanza, tarehe 24 anakwenda kufanya kama mwendelezo. Na mimi tuna sisi tukawajibu. Yanga tangia ianzishwe mwaka 1935 haijawahi kufungwa mara mbili na timu hiyo hiyo moja. Rais wa Keko Tanzania, acha niende huko huko Zanzibar. Nilichomfanya jana nimemkunguta, nimemburuza, nimekwambia mpaka sasa hivi kombe la Golden Leaf unaona linanukia hapo vipi? Hapo vipi? Mpaka sasa hivi? Maana watoto wa Mudi walikuwa wanamtegemea ule mfunga madishi nisimamishe kule. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi kalala yebo.
Waliungana bwana, wanasema.
Nani yule nani mfunga madishi?
Waliungana na
Yaani nimekwambia goma londa kupigwa kule, sisi ni askari tuliopigwa risasi za kichwa tukufa, tumewasha hospitalini, sasa imetolewa. Sasa tumerudi msituni, mfunga madishi huyu hapa. Nikamwambia mtoto wa Mudi, wewe unamuunga mkono nani shoga yako huyu? Na kwenda kupiga paka mpaka alomfuga. Ndio maana nimekwambia kapigika Ashura anasikitika Asha kule. Kwa hiyo tuambie mpaka sasa hivi utoto toto umeisha. Hakuna cha Kitambala, hakuna cha Feitoto, hakuna cha Idinado, hakuna cha Lawi. Wote walikuwa wanazunguka na kaptola tu ndani kaka. Mpira uinome, mpira uyanga. Kina Idinado. Jana alikuwa anazurura tu na kaptula uwanjani tu mle, mpira wa uone, mpira wa tochi, ulimi huu. Nimempelekea mpira uinome yule mfunga madishi, unaambia ulimi umemtoka, ulimi ndara. Na mechi ya jana msiseme Yanga dhidi ya Azam FC, semeni ya walikwenda, tulikwenda kukutana wafanya biashara wa juisi dhidi ya wanunuzi wa juisi. Sasa sisi wanunuzi wa juisi tulimwambia yule mfunga madishi, hizo juisi tuchukue moja, tuchukue jumla au moya moya. Mwenye kakubali tuchukue nani container lile jumla. Yasa alinipa kibajaji kule Mwanza kule. Lakini tairi mimi nikangoa mbele, lakini huku nimempa kibajaji kilichoenea. Nimempa kibajaji kilichoenea. Nikiwa kama rais wa Tanzania, Yanga bingwa. Yanga bingwa. Yanga bingwa.
JKT bwana, JKT bwana wewe.
Sasa sikiliza, watoto wa Mudi, ngoja ngoja.
Kuna TRA.
Watoto wa Mudi wakati tunakwenda kucheza na wafunga madishi kule, so walikuwa kwa Azam kule wanamuunga mkono na miguu pia. Sasa baada ya kula kichapo shoga yake yule, sasa wameshageuka tena, maana wale watoto waeleweka sasa wanashabikia timu gani? Wanasema siku ya Jumamosi wanakuambia wanaenda kumuunga mkono na miguu nani TRA kule. Sasa siku ya Jumamosi tena napiga paka mpaka walomfuga. Kwenye mechi ya kwanza wale TRA niliotoa nao sare wale. Sasa siku ya Jumamosi wanakwenda kuwauliza sare waliipataje pataje? Yaani katika michezo hii miwili iliyosalia wote hao wanaacha shati, afe muno afe mangati. Kwanza TRA mwenyewe simkusanya mapato yule. Sasa tutamuona Jumamosi. Mwezi muuza juisi nimechukua container zima. Sasa huyu mkusanya mapato aje kwangu achukue nani kodi, sitoi kodi, anakula anachezea mingumi siku hiyo. Nimekwambia TRA anakwenda kuacha shati, anaenda kuacha ndala. Nimekwambia siku ya Jumamosi kwamba niwaombe wale TFF waje na kombe kabisa pale nani KMC Mwenge. Waje na kombe kabisa, nikabidhi kombe langu kabisa mimi. Mpaka sasa siku ya Jumanne anapokwenda kucheza na JKT.
Tanzania. Yaani tutaona sasa mechi zote zinachezwa kwa wakati mmoja saa 10, saa 12 siku ya Jumanne itajulikana nani kabeba kombe, nani kabeba ujauzito. Alafu tunasubiria kwenye fainali ya FA Azam na Toto la Mudi, wale wauza juisi watupu Energy kwa Azam Energy, lakini Azam FC na uchapua atakuwa bingwa.
Bwana, hii finali inapelekwa Zanzibar, imepelekwa Zanzibar.
Na hiyo ya nani ya FA?
Ya CRDB.
Ya FA. Sasa hiyo mimi mwenyewe naipandia boti naenda. Naenda kuwaunga mkono Azam. Zamu kwa zamu.
Bwana wewe.
Nimesema naenda kwa sababu mimi naenda kumuunga.
Wewe umeshatoka.
Watu walikuwa wanamuunga nani mfunga madishi kwenye nusu finali ya FA. Hata jana amemuunga mkono, mwisho siku kachapika kule. Sasa siku ya Juma ya tarehe 4 mimi mwenyewe naponda boti naenda kuwaunga mkono Azam. Ila nawaomba kwa nawaunga mkono Azam FC ni dufu yule mtu ili msimu mtoto wa Mudi ambulie mikelele.
Unaonga?
Ya sana ona la au wewe unaona.
Sio roho mbaya ile, mwachie na yeye.
Nimesema mtoto wa Mudi tunataka safari hii abebe ujauzito sio kombe. Nimekwambia siku ya tarehe 4 mimi mwenyewe nitavuka visiwani Zanzibar kule. Ila naomba Azam FC wafunga madishi. Siku hiyo wacheze mpira ukiwa serious. Ule ukaka na dada waache. Baba wakiweka mpira huo kwamba wanataka kombe la FA, mtoto la Mudi wale wachezaji wao wavunja kuni wale wanakwenda kufa mapema. Mtoto Mudi ana wachezaji mna na wavunja kuni mna kaka. Ndio maana nimekwambia hata hizi mechi za mwisho hizi. Yaani sasa TRA na JKT, labda niwaombe TFF, naomba nikusanyie wote wawili tucheze, wote waje wacheze kwa pamoja. Yaani siku hiyo ya Jumamosi, yani waungane, yani TRA na JKT wote nije huku vikosi viwili mimi peke yangu na wamudu mimi wale kaka nimalize shughuli mapema mapema ngaka. Nimekwambia kwenye mechi ya Jumamosi waungane wote TRA na JKT wote na dunda wale nakwambia. Wote waungane siku ya Jumamosi nimalize shughuli mapema nalete kabisa kombe pale KMC Mwenge kaka.
Najiamini sana mtoto.
Baba mimi najiamini, nimekwambia hivi katika kombe ambalo nilikuwa nalihitaji, lile kombe la shirikisho atakapo shalitoa huko. Mimi nataka kombe hili la ligi ya mabingwa hili. Nataka nikashiriki kombe la ligi ya mabingwa kwa sababu mtoto wa Mudi tunataka kwanza msimu huu. Tunataka yes kachukua kombe la muungano kule. Sasa tukianza kwenye michuano ya CAF ile, tunasema kila mmoja ashiriki tiketi nani kombe nani michuano ile kwa tiketi ya kombe alolibeba, alafu tutaona yeye kama ile michuano ile kombe la nani la muungano kama hata mjumbe na wa nyumba kumi analitambua lile.
Bwana wana penalti.
Ni ipi?
Wanasema sio penalti.
Watoto wa Mudi bado hajasema mpaka waseme, bado hajasema mpaka waseme, bado hajasema, bado hajasema, waambie mpaka waseme.
Azam wamenyongwa.
Sisi wale. Alafu unajua sio si kila siku Jumapili, siku nyingine siku za kazi. Kwa hiyo ambieni watoto wa Mudi kama vitu waambie wakatie rufaa Azam turudiane tena. Wewe waambie wakate rufaa turudiane. Sio waambieni wakate rufaa turudiane tena. Dafu popote wanapopata kata Chamazi twende kule. Kwani yeye mwenyewe ogopi? Sasa mimi nashangaa mtoto wa Mudi. Mbona huyo alodufuriwa mfunga madisha alalamika na anaumia mtoto wa Mudi? Ndio maana nimekwambia mechi ya jana nimecheza na Ashura. Asha wewe kinachokuuma nini? Yeye mwenyewe kapata kipenalti cha mchongo nani kule? Nani kule? Morogoro kule. Jana nasikia katoa pesa kwenye Mpesa ili mradi ashinde, akitegemea Yanga atafungwa. Mimi siwezi kufungwa, labda nifungwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio wafunga madishi wale kaka. Kaka mimi ni askari nilopigwa risasi za kichwa kaka, mimi siwezi kurudia makosa yale kaka. Yaani unaambia goma linaitwa no street no surrender. Unaona mkaba muuza visu unategemea nini wewe? Lazima ule ngeta ukienda kukatiza kiwambazani mwa muuza visu. Aisha yahe, na nimekula uloje huko, nimekula pweza yahe. Ya, nimekula kisi huko yahe. Nimekula raha huko yahe, maana natoka Zanzibar mie. Huko nimemdufu mtu, nimempa tatu, nimempa kibajaji yahe. Sasa nateremka Dar es Salaam. Naja Aisha nimemuona yahe, kapendeza kanoga yahe. Baba goma hilo limeisha hilo kaka, watoto Mudi sisi wa.
Maliza hiyo, Tupe nyimbo, maliza nyimbo.
Bwana sasa bwana unataka nikupe dude, nikupe dude, nikupe sisi wale wale tulofungwa Mwanza wakasema tufiki mbali, ila Zanzibar tumejipata.
Tupe nyimbo, Dude.
Alamba alamba tam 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 tam, nana nataka kuramba koni utamwa balesa, nana nataka kuramba koni utamwa balesa.
Tupe nyingine ya mwisho, ya mwisho.